Ni mdada mwenye tabia chafu, sijui muonekano wake tu ndio ulosababisha ni mchini, mavazi kwanza hayana heshima, anadharau mpaka najiuliza huyo ndo anakuja kuwa malkia wa kesho.
Nakuamuru na nakuagiza, fanya upelelezi, fanya uwezavyo ili hao watu wapatikane na waletwe kwa kaka, ili kaka aweze akatoa maamuzi sahihi. Maana siwezi nikakubali kwamba waharibu shughuli kama hilo ambayo imeshapangwa, kijiji kizima kinajua, halafu wanakuja kuharibu. Wao ni akina nani? Na kuagiza na nakuamuru, naomba ukitoka hapa uende watafute na uhakikishe umewaleta kwa chifu mwenyewe, ili chifu mwenyewe aweze akatoa maamuzi.
Sawa, acha tufanye upelelezi.
Unaona sasa dada, nilikwambia vijana ni waovu. Ila uko unaniambiaje kuwa unapenda wanavyoongea, wewe unafurahi. Aya, mbali na hivyo, unakumbuka kule mama tumemwambiaje na ametuambiaje kuwa tushinde. Sasa hivi sasa ushindi uko wapi? Baada ya furaha imebaki huzuni. Mama tukienda huko, Si ndio kumvunja moyo? Eti watoto wa maarifa, tutahesabika watoto wa maarifa hapa kweli jamani dada?
Tunaweza mkajua nini kilicholeta hapa? Nawauliza nyie, kwa kitendo mlichokifanya cha kudhalilisha himaya ya chifu ndani ya himaya yangu, kwa kuwa na mke wa mdogo wangu, na ulijua kabisa alichaguliwa kwa sababu ya mdogo wangu, lazima adhabu kali ipate.
Hatuwezi tukafumbia macho swala la kwenda kinyume na mila, tamaduni na desturi za hapa katika kaya yetu. Hivyo basi sheria ichukue mkondo wake.
Ni kweli kabisa malkia wangu.
Hawa ni wapenda nao. Hata yule aliyechaguliwa haikuwa chaguliwa sahihi, isipokuwa kuna mchezo uliochezwa kwenye ule uchaguzi.
Unataka kusema nini?
Kabla sijatamka lolote, naomba nimuite kamanda, hebu alete.
Blaza, nipeleke taratibu, moyo si.
Nakumbuka kuna siku walikuja hapa wakawa wanadai haki zao. Sasa shida nini?
Wasikilize wenyewe mheshimiwa.
Tulipewa tu rushwa, sio makosa yetu.
Ni mwina tamaa tu zaidi.
Tulipewa 500 tu na mke wa nani?
Kuna siku zinaweza zikakuja vibaya, zikakuja vizuri. Siku ya leo unaionaje?
Siku ya leo
Mimi naona kama ya bahati bahati vile inakuja na shida yako wewe, unaongea vitu ambavyo sio bahati bukuku.
bahati buku.
Bahati kupata vitu vya mbele, mafanikio ya mbele. Mkono na siku na washa washa.
Si ndio bahati?
Yaani
Unaweza kukuta na Juma na Baraka pia watoto wao
wawili. Lakini siku ya leo unaionaje?
Siku ya leo iko vizuri.
Zakayo. Sasa hii tunaifanyaje iliyotolewa? Yaani tuseme kwamba kama siku ya leo iliyotolewa kama tarehe 10 na ngapi leo, tarehe 11. Utaiona lini tena?
Haiwezekani.
Eti.
Naambie bro.
Ah, dada vipi? Opo.
Yaani hapa mjini una dili gani?
Hapa mjini hakuna dili. Sisi kuona madili tunayo mengi. Ukisema madili mengine madirisha,
Mengine tumeweka mfukoni.
Mengine tumeweka mfukoni.
Sasa nataka niwape kazi. Mtaweza?
Kazi? Ngoja kwanza nisimame ili nirefuke tulingane. Kazi gani hiyo ambayo inaweza kutushinda sisi? Zakayo na mimi kweli.
Hamna kitu kinachoshindikana kwetu.
Hapo hapo.
Kama vile jua.
Sasa nataka. Sikiliza. Nataka
Kumbe unataka uombe.
Naomba. Siku ya uchaguzi umo kwa chifu. Umenielewa?
Ah, nakusikiliza.
Mfanye juu chini. Yule bonge asipate ushindi, yule unaokuwa unamtaka yule blaza. Tunamjua vizuri wewe.
Ile chichibonge wangu.
Lucy, kwani umjui bana?
Hiyo mbona kazi ndogo?
Sio kazi ndogo, hata rahisi. Sasa kwa hiyo yule anaweza kachagua kwa namba moja au wewe wasiwasi yako iko wapi?
Kalifanya kana heshima heshima na mimi nimtaka sio huyo jamani.
Mimi yule mke wangu yule. Mimi mwenyewe namtaka kivile vile. Na mwangalia anapita pita wewe anarusha rusha yani hapo dada.
Hapo kazi imeisha.
Kwangu kazi imeisha.
Hapo imeisha.
Malipo tu.
Lakini sasa hapo katikati lazima unyoshe mkono.
Malipo.
Hadi mimi.
Sasa nyie madala nilitaka tutumie hela zenu.
Basi shika.
Kama vile kwamba iandaa.
Kwenda kununua nyanya hiyo.
Hapa hii haitoshi, inabidi uongeze nyingine na ukiongeza ni ya huyu, hii yangu.
Atuongezee shilingi 200 na hiyo sio kwamba ni ya kwako, ni ya wote wawili.
Mkimaliza mimi nitajua nitakachowapa.
Haina shida dada.
Kazi yangu.
Naona zidi kunenepa dadangu wewe.
Umeona? Sasa hiyo nyingine ataongeza. Hiyo ni yako.
Hiyo ni ya kwangu mimi, ya kwako zidi kudai. Alafu hiyo ni ya uji.
Wewe anakuita huyu kaka. Sasa unashindaje kumdai ndugu yako?
Na mimi nakuita nani? Shemeji.
Basi sikia. Hii 500 takupa wewe 200 unywe uji, 300, 200 uji, 100 karanga na kula mimi. Mimi si ndo mhasibu.
Mhasibu? Hakuna cha mhasibu kwenye hela ndogo. Twende kwenye uji. Afu unajifanya una akili. Potea 500 na kunywa uji. Mimi nilikuwa akasema tuseme kwamba yule dada yule hata sisi hatumjui hata kidogo. Akasema tuseme ni mke wetu. Sisi Ndio mara ya kwanza kumkuta hapa.
Ndio mara ya kwanza.
Sio saa haki ya Mungu.
Sasa hawa wapelekeni kwenye adhabu, na yule aliyewapa rushwa aunganishiwe huko huko.
Chifu, sisi ni kwenye adhabu. Kumbukeni sisi ni wagonjwa wa moyo.
Na nyinyi, kwa niaba ya mdogo wangu ninawapa onyo kali, msije mkarudia tena tatizo kama hilo. Mnaweza kwenda.
Kakangu pamoja na Malkia na baraza kwa ujumla, kwanza namuombea yule mdada msamaha, yule ambaye mlimchagua mara ya kwanza. Hivyo basi, naombeni muweze kumrudisha ili hawe mke wangu. Naombeni kaka pamoja na Malkia wangu.
Naomba mshuke chini.
Samehe maisha yetu mheshimiwa.
Kuna kipi ambacho unaweza ukaniambia nikakusamehe maisha yako?
Naachana naye. Naachana naye.
Hapa kwa mbingu kuwa unaachana naye. Nyosha maelezo.
Namwacha.
Mwambie sikupendi.
Sikupendi.
Mwambie sikupendi. Wewe. Umesikia? Umesikia? Amekwambiaje? Hakupendi? Basi simama uende zako. Sasa sikiliza. Naomba unisikilize wewe. Kwa kuwa ulikuwa unamdanganya alafu humpendi. Sasa tunakata kichwa chako. Si ndio mama? Kia geuka huku na wewe. Nisikilize. Naomba unisikilize. Huyu hakupendi na amekupotezea muda. Kwa hiyo tunamkata kichwa afu sisi tunaondoka. Sawa? Umenisikia? Umenisikia? Wewe, sina muda wa kupoteza mimi na wewe, sawa?
Usifanye hivyo.